Haya, mje ndugu zangu, taimu tuumbea, taimu ya kutia afya ya akili, taimu ya kuupa ubongo chakula chake cha akili. Umbea ni afya, msogee vipenzi vyangu. Kwa wageni wa channel hii usisahau kusubscribe, hakikisha una share, una like, una comment, fanya utakavyotaka. Yaani hii page ni ya kwenu nyinyi watu wangu, sio ya kwangu mimi. Kwa mkitaka kucomment nyie, kwa wale mnaonichamba wenye midomo mirefu kama samaki chuchunge, mnaojitia mnayajua mnayaweza kuliko mimi, nichambeni hapo kwenye comment. Kwa nyie wastaarabu wenzangu ambao mmestaarabika, wenyewe siaka wastaarabu hatutaki shida, wastaarabu hatunaga maneno mengi, hatunaga mambo mengi, wenyewe tumestaarabika hivyo yani. Shusheni komenti zenu za kistaarabu. Wenye makopa kopa mimi ndo nawapenda mpaka naumwa, nisipokuja YouTube kuwaona sina raha, lazima nije niwaone, yani sina raha hata kidogo. Haya jamani, vipenzi vyangu, msogee. Umbea ni afya kama ninavyowaambia kila siku. Hao wanaojitia wanaoshabikia mipira na mapenzi yao, haya wakashabikie mipira. Wanaoshabikia kuyajua mambo ya ulimwengu kama hivi ya umbea, haya mje tushabikie. Wanaoshabikia movie, haya muende mkashabikie jamani. Mambo ndo kama hayo. Kila mtu na mapenzi yake. Mwingine bila kupita YouTube kumuona Madam Mipasho hawezi, hajiwezi. Hata anasema mimi mpaka niingie YouTube nimuone Madam Mipasho ndo nilale. Na mimi siwezi kuangusha, ndo maana nasema mimi siwezi mpaka niingie YouTube niposti umbea. Content yote nitakayoipata niwapostie waja wangu. Na mimi ndo kilio changu kinapumua na tulia. Basi bwana, leo nimewaleta kwenu wanawake wa Manara. Wanawake wa Manara. Emani, kwanza Manara ana wanawake wazuri mashallah. Wanawake zake wote alokuwa nao ni wazuri mashallah na ni warembo. Mimi sina unafiki. Unafiki mimi sinaga. Mimi bwana huwa nasema kweli. Na katika wanawake zake wote kila mmoja hapa ana sifa yake na tunazijua na nazijua. Sawa? Lakini kwa muonekano wa nje kila mwanamke utasema mzuri, japo machizi wa mitandaoni, majaji wa mitandaoni, wanaojifanya wanapenda kuhukumu wa mitandaoni ndio huwa wanahukumu, mwanamke fulani bwana wa Manara bwana hivi na hivi hivi na hivi. Au katika fulani alomuoa Manara na fulani nani mzuri nani mbaya. Jamani, kwanza niwaeleweshe. Katika hii dunia hakuna binadamu mbaya. Hata mnavonisikiaga mimi ninavyoongeaga hapa, shoga yangu ninavyoongeaga hapa kwamba muone kwanza pua yake kambi limbi au sijui nini nini. No, mimi huwa natania tu, just utani, na wenyewe wanajua hao. Mshanielewa? Kwa hiyo nyinyi mnaonanga wenzenu kindaki ndaki like serious kwamba unamnanga mtu mpaka unamnanga tena. Jamani nyinyi muogopeni Mungu. Sijui mnanielewa? Yaani sijui mnanielewa, muogopeni Mungu jamani. Kwa sababu kwanza binadamu wote ni wazuri. Alafu maisha yako hivi, yule ambaye wewe unamuona, yani wewe unamuona sio mzuri kwako, hajakuvutia, basi yule kwa mwingine kamvutia. Mwenyezi Mungu kuna namna alivyoumba. Yaani kama wewe hakufurahishi basi kuna mwingine anamfurahisha. Kama wewe hakuvutii basi kuna mwingine anamvutia. Kwa kila mtu na mtuwe. Sijui mnanielewa? Yaani unavyosemaga kila shetani na mbuyu wake wa kutua, basi kila mtu na mtuwe. Yaani kwako wewe kama Manara unamuona mbaya, unamuona macho makengeza, unamuona sijui miguu yake imekaa kama banio la ugali, unamuona ana kichwa kikubwa kuliko mwili wake, unamuona akivaa pendezi, unamuona akivaaga vipensi anakuwa kama anaruka kama ndege mnana. Yaani hivyo unavyomuona wewe, lakini wenzio wanawake zake wanamuona pambe, wanamuona wanapendeza, wanampenda, wanamzimia hatari. Alafu hawaelewi, alafu waambii kitu. Sijui mnanielewa? Hey, halo. Leo ninamsifia msemaji. Ndugu yangu Manara sikusifii moja kwa moja. Huko mwisho lazima nikuchambe, nikunange kidogo. Basi bwana, huyo huyo Manara mnayemuona mbaya, wenzenu wao wanamuona mzuri. Sawa, turudi kwenye ukweli. Watu wanasema na kulalamika, wanasema kwamba katika wanawake wa Manara wote aliowaoa, ukiachana tu na huyo alozaaga naye huyo mama watoto wake huyo mwenye watoto wakubwa, lakini hawa wasichana aliowaoa wengi walifuata pesa kwa Bugatti, kwa semaji. Mnanielewa eh? Kwamba wengi walifuata pesa kwa Bugatti. Ruby sawa, aliolewa na Manara akawa anakaa naye, ushanielewa, kaja akabeba mimba.
Lakini yule pia alikuja kwa ajili ya kuchuma. Alivyoona kachuma zimemtosha, kaona sielewelewi, kaumbisha umbisha bu. Haya, akaingia Rushaina. Rushaina kwanza kabla ya Ruby hajatoka, Rushaina aliingilia juu juu, nginja nginja. Hey, mkomege kuingilia ndoa za watu. Mnaingiliaga ndoa za watu nginja nginja kwa kujua kwamba nyinyi mtakaa mtadumu. Jamani nyie. Yaani ndo maana nawaambiaje kila siku ndugu zangu, hebu mtu yoyote akikufanyia ubaya wote kuwa na subra afu mlilie Mungu. Ubaya wote unaoendelea, fanya subra, mlilie Mungu. Yaani kwa lolote baya litakalo kuendelea, litakalo kutokea, litakalo fanya hivi, wewe kuwa na subra, mlilie Mungu, kwa sababu wanasema malipo ni hapa hapa duniani, kule hela ni mahesabu tu. Yaani hapa hapa duniani na hela kuhesabiwa. Manara alikuwa akifanywa interview akiulizwa anasema, oh, nimemuolelea Ruby mke mwenzie kwa sababu Ruby ana mdomo sana, Ruby alikuwa hana heshima, sijui alikuwa sijui vipi vipi, sijui ana heshima, sijui ana mdomo, sijui alikuwa ni heshimu. Kuna kipindi ilifika hajui thamani yangu mimi, hajui uwepo wangu mimi, ananichukulia tu poa. Ndio maana nikaamua kumuoa nani? Kumuoa Rushaina. Rushaina alivyoanza kuzingua, Manara akaja akatuambia, oh, kwanza Rushaina yenyewe nilimuoa lakini sikumpenda. Nilimuoa tu ili mradi kwa sababu kipindi kile mke wangu anazingua, ndio maana nikamuoa nimuoe nani? Nimuoe Rushaina, lakini nimemuoa sijampenda. Si unafiki huo? Huo kwanza Manara ni unafiki. Alafu pili nikuombee kitu Manara kakaangu. Mwanaume hana uwezo wa kuishi na mwanamke asiyempenda. Hilo kwanza muelewe. Wanawake wenzangu, chukueni hiyo muishi nayo. Ukiona mwanaume wako anaishi na wewe, kakuoa kakuweka ndani, au kakwambia tu sogea tuishi, Wazalamu wanasema kakusola. Kakusola tu sogea tuishi, upate tonge, mshahara tonge, ujue pia huyo anakupenda. Kwa sababu mwanaume ana uwezo wa kuishi na mwanamke asiyempenda. Mwanaume yote anaishi na mwanamke ambaye anampenda, ila mwanamke anao uwezo wa kuishi na mwanaume asompenda kwa miaka kadhaa, akamvumilia na watoto akamzalia. Chukueni wanaume hiyo muishi nayo. Sisi tunao uwezo wa kuishi na mwanaume tusompenda kwa sababu pale tunakuwa tumefuata kitu fulani, maybe tumefuata pesa au kuna kitu ambacho tulichokifuata. Kwa hiyo utavumilia kwa maslahi yako ili upate ambacho unakitaka. Unaweza kuishi na mwanaume humpendi lakini ana pesa vibaya sana. Unaweza kuishi na mwanaume umpende akulizisha lakini labda ni star, labda msanii anajulikana hivyo. Kwa hiyo una maslahi kupitia yeye, labda nikiwa na huyu nitapata kitu fulani au mambo yangu, biashara zangu zitaenda. Una uwezo kuwa na mwanaume humpendi lakini yani hivyo, yani kuna sababu ambazo zinatuweka pale. Chukueni hiyo muishi nayo wanaume. Kwa wanaume wengi muwe makini na muwachunguze wanawake zenu. Kwa Manara ni muongo. Yani hii video ina dakika chache lakini ninge